Basi wapondwe kwa damu ya Yesu. Zaburi akasema maadui zangu wananichukia, hawapendi. Yaani maadui, adui ni shetani, na shetani haeleweki ni nani, ila najua kwamba shetani yumo ndani mwa mwanadamu. Amina. Tunasemaga tu shetani ana mapembe, lakini shetani ni sisi wenyewe watu. Unapopata roho mbaya, hiyo ni shetani. Unapopata roho ya chuki, hiyo ni shetani. Unapopata roho ya wivu, huyo ni shetani. Haji kwa kumuona. Shetani anakaa ndani mwa mtu. Shetani anakaa akilini mwa mtu. Kumwaza mwenzio vibaya, huyo ni shetani. Unaweza ukaenda kuiba mume wa mtu, huyo ni shetani. Shetani haji kwa kuona. Nani alishamuona shetani? Kwamba huyo hapa shetani sasa ameshuka, muone. Shetani anakuja akilini. Unaanza kumwaza mwenzio mabaya. Unaanza kumchukia mwenzio bila sababu. Unaanza kumwonea wivu mwenzio. Kosa ambayo apendeze ni wivu. Jamani, akizaa watoto wengi ni wivu. Amezaa watoto wa kike jamani ni wivu. Jamani, jamani, jamani. Huyu shetani huyu. Hata wampe majina ana mapembe, kweli ana mapembe. Apigwe shetani! Apigwe huyo shetani! Apigwe kwa jina la Yesu! Amina, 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 amina. Shetani. Amina, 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 amina. Shetani lazima tumpige mwaka huu. Shetani lazima tumpige. Maana shetani ana mazoea mabaya. Anaua miji ya watu. Anaweka uchonganishi. Unaanza kuleta uchonganishi kwa mtu ili mji wake uvurugike. Sijui utapata bahati, sijui utapata faida gani utakapovuruga mke na mume, utakapofanya haya. Mungu atusaidie sana kwa hilo. Amina. Mungu atusaidie sana. Mwambie Mungu akusaidie sana. Yaani shetani akija kichwani anaweza kukusemesha neno ambalo hulielewi. Ndio maana shetani namchukia sana. Unaweza kusema ni akili yake, kumbe shetani amekuja kwa mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu amepanda kichwani shetani, akakupandia shetani, akakuwekea mawazo mabaya, akakuwekea kinywa kibaya, ili mradi mkosee Mungu. Amina. Unaweza kusema hivi kweli huyu amefanya hivi, kweli yeye ni yeye? Kumbe alikuwa sio yeye wakati huo. Ni shetani alikuwa ameingia, akapandiwa mawazo mabaya na mwanadamu kwamba ninataka avuruge hapa, akishavuruga hapa mambo yatakuwa mabaya. Sasa tunamwambia shetani, safari hii mpaka kitaeleweka. Kina mama tushikamane, safari hii mpaka aeleweke. Atakayejifanya yeye ana wazimu kichwani mwake, amepanda neno la shetani, mpaka aeleweke. Tukae mkao mmoja, mlo mmoja, wa baba mmoja, wa mama mmoja. Amina. Naomba tusome somo la mwisho.